Ndugu zangu, leo tunavunja kibubu chetu tukiwa na pesa kidogo inayoweza kupunguza ukali wa maisha. Niwatakie matumizi mema katika familia zetu. Asanteni sana. Karibu Teddy.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote, leo wanachama na dukuduku lao wanataka kuwasilisha. Karibu Mama Mary.
Asante. Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu. Tumesikia unataka kusitisha kugombea. Kwa nini ikiwa sisi wapiga kura tulikuomba ugombee?
Ni kweli, ila idadi ya watu wanaoniunga mkono ni ndogo kuliko wanaonipinga.
Tumekuchagua tena.
Karibu Mwajuma.
Hilo mwenyekiti tuachie sisi, au sio jamani?
Ndio. Sawa, nimewaelewa. Nitagombea.
Kwa hiyo umeamua kugombea udiwani?
Ndiyo, ni haki yangu.
Sijakuoa uwe kiongozi hapa ndani. Nini maana ya kuwa mwanaume kichwa cha familia?
Huwezi kuwa baba, huwezi kuwa mume bila mke kuamua. Maana nina nguvu katika utawala.
Utawala huo labda wa kufikirika tunaweza kusema hivyo.
Hata wewe huwezi kuwa kichwa cha familia hadi mwanamke aamue.
Imara, mimi sitaki siasa. Wewe kwa nini unielewi?
Bora wewe hutaki siasa, lakini mimi nataka mtoto. Na bado hadi leo hii nimekuvumilia. Na ndio ujue mimi ni kiongozi niliyofundwa. Mume wangu, usipambanie jambo ambalo hata ukilipata litakunyima raha kila unapolitumia. Naomba kula yako.
Sasa mwanamke mwenzetu hapa kwetu anagombea uongozi, Bi Imara Mwinula. Tumchague na picha yake hii hapa.
Mwenzetu anajua matatizo ya wanawake. Kama hivi ukitoka shamba unarudi nyumbani, ukifika unachota maji na baadaye kupika. Wenza wetu wako wapi? Hata kutusaidia kufua.
Wengine mila zetu haziruhusu wanawake kuwaongoza wanaume.
Hivyo sio mila. Wanawake sasa hivi tunaonyesha tunaweza.
Tunaomba safari hii tumchague mwanamke mwenzetu awe diwani. Tumeona na uwezo wa uongozi.
Mwanamke nguvu moja kwenye uongozi.
Na hamtashinda mwaka huu.
Hatuogopi vishindo vyenu mpaka kieleweke.
Bwana Mzenga, mkeo inaonekana bado anaendelea kufanya kampeni. Anaonyesha dharau kubwa sana kugombea nafasi ambayo mheshimiwa diwani ambaye anaitetea Bwana Chabala.
Na sio kuitetea tu. Kinachoniuma ni kuitetea mbele ya mwanamke. Hii ni adabu ya wapi?
Nimeongea naye sana mke wangu, lakini bado anang'ang'ania msimamo wake tu.
Msimamo wake ni faida ya nani? Mila na desturi zetu ndiyo sheria. Mwanamke ameletwa hapa duniani kwa ajili ya kuzaa tu, sio kugombea uongozi.
Kampeni inahitaji pesa. Sasa mkeo amepata wapi pesa ya kuendeshea kampeni?
Ameongwa kwa malipo ya fuska.
Na akifanikiwa kuwa kiongozi atakuwa bize na safari za nje, na atakutana na watu wenye pesa, atakudharau.
Nikiwa kama mwenyekiti, nakupa siku hizi mbili za kufanya maamuzi.
Talaka si mke wangu kwa sababu umenidharau na umetoka nje ya ndoa, umevunja mila na desturi kwa kugombea udiwani.
Ni upuuzi tu.
Ingekuwa sheria yangu huyu kijana ningemcharaza bakora.
Kwa nini?
Hawezi kumpa talaka mkewe kwa sababu ya mila za kijinga.
Mimi namuunga mkono mzee Mzenga. Endapo Imara atakuwa diwani, ataweza kumhudumia mume wake?
Mama Imara, mnachotakiwa kufanya nyinyi wanawake ni kuwapa imani wanaume kama nyinyi sio watumwa kwenye ndoa.
Kivipi?
Ndoa si kutawaliwa. Siku zote uongozi huanzia kwenye ngazi ya familia.
Sasa Imara akiwa kiongozi atapata wapi nafasi ya kumtunza mumewe?
Mwanamke imara anaweza kuongoza vizuri na kuleta maendeleo katika jamii na kuwa imara kutetea haki za watu wake.
Mimi naona mnanichanganya. Imara aachane na kugombea udiwani, arudi kwenye ndoa yake.
Mimi namuunga mkono mwanangu. Najisikia raha kupata binti atakayeleta maendeleo kwenye kata yangu.
Sawa sawa baba.
Karibu.
Samahani, ujio wangu ni wa ghafla. Maneno yangu hayakuhitaji mshenga.
Sema tu baba, tu nipo tuongee. Tuongee tu baba.
Mkeo umempa talaka. Kama mkeo akiwa diwani na kupata mafanikio, talaka yako itakupa heshima gani kwa jamii?
Tatizo sio mimi mzee, tatizo ni mila na desturi zetu. Kubwa zaidi, mke wangu amehongwa baba pesa za kufanyia kampeni.
Diwani ni fisadi anayetumia mbinu chafu ili aendelee kutumia fursa kujinufaisha. Sasa kati ya mkeo na diwani, nani anaweza kukupikia chakula kizuri?
Mke wangu.
Basi mwamini mkeo na acha kufuata mila zinazoua ndoto za wanawake ambao wana maarifa makubwa ya kusaidia na kukuza uchumi wetu.
Tatizo sio mimi mzee, ila wazee wanasema yule hawezi kushinda kwa sababu yeye ni mwanamke.
Dunia ina wanawake mainjinia, marubani, madaktari, maaskari na wapo maprofesa ambao waliofundishwa na walimu wa kike. Sasa kwa nini uwe na mashaka na utawala wao? Una muda wa kutafakari sasa.
Karibuni.
Asante.
Mbona umenisaliti?
Ni kweli mila na desturi hazihitaji kiongozi mwanamke, lakini hata huyo kiongozi mwanaume tunayempigania, mi naona hawezi kutuvusha.
Mjinga kabisa wewe, rudisha pesa zangu sasa hivi.
Ulinipa pesa zako kwa hiari yako ili nimwache mke wangu, na nilishampa talaka. Pesa gani unayoitaka kwangu?
Sitaki umuunge mkono.
Unatafuta laana ya wazee wewe, na mimi kama mwenyekiti sitokupa ushirikiano.
Wewe ni mwenyekiti wa wananchi, sio mwenyekiti wa mila na desturi. Naomba ujirekebishe.
Ninakuahidi nitashinda kwa sababu nina watu, nina pesa na nitakushughulikia. Mjinga wewe.
Karibu Mtima.
Asante. Mimi naitwa Mtima Kipajinyongo. Wewe unataka kugombea udiwani, umevunja masharti, mumeo amekupa talaka, alafu leo unataka udiwani, utufai.
Naitwa Imara Mwinula. Changamoto zetu sio mila na desturi. Wananchi wanahitaji kupata soko la uhakika kwa ajili ya kuuzia mazao yetu. Wanahitaji kupata elimu bora, afya bora, maji safi na salama, nishati kwa ajili ya kutengeneza viwanda vidogo vidogo, wananchi wetu kujipatia ajira.
Hivyo vyote ulivyovizungumza hata Mheshimiwa Chibala anaweza akavifanya kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume.
Asante. Mheshimiwa Chabala, miaka 5 tuliyokupa umefanya nini kati ya vitu alivyovisema Imara?
Wanawake, kazi yenu ni kuhoji pesa ya kula na sio kuhoji mipango ya wanaume. Hilo sio swali, siwezi kujibu.
Naitwa Mzenga Chamalama Mtita. Kama majibu ya Mheshimiwa Diwani Chabala ndio haya, mimi naona hawezi kutuvusha huyu. Kwa sababu wanawake wanaowadharau hapa ni wakulima na wafugaji, na wao pia wanahitaji kupata huduma za kijamii. Mimi naona hafai kuwa tena diwani wetu huyu. Vipi mke wangu?
Safi.
Naona unapanga panga vyombo.
Ndio umerudi kupiga kura?
Tayari. Vipi, una uhakika kuna mtu analinda kula zako kule?
Ndiyo, wapo watu makini sana. Na habari njema mume wangu.
Umeshapigiwa simu?
Hapana, sio matokeo ya kura, ila nina matokeo mengine.
Nini?
Umepona mume wangu, nina ujauzito tayari.
Mungu. Halo? Wow, umeshinda mke wangu. Umeshinda. Wewe ni diwani wa kata yetu sasa. Hongera sana mke wangu, hongera sana.
Asante, asante. Sawa.
Yaani sikuamini kabisa.
Nimeshinda?
Umeshinda mke wangu.
Asante sana, nashukuru. Kweli watu wameniamini, wamenichagua na nimeshinda.